Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya Islamic Lecture Channel? Tuko katika kipindi chetu cha Qur'ani Program, mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuendelea, tukumbushane kuweza kusubscribe, bonyeza hapo alama ya kengele, utakuwa umefanya kheri kubwa sana tena sana, kwa sababu chaneli hii ni masuala ya dini na mambo mengine mazuri yanayopendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaposubscribe umejiunga na chaneli ni kheri, na pia kualika wengine ukapata thawabu zaidi, sababu utapomwalika mwenzako aje ajiunge na kusubscribe utakuwa umemwalika katika sala la kheri. Thawabu unazopata kusikiza vipindi vya Qur'an ni kama unavyopata moja kwa moja, mtakuwa mnagawana. Pia tunapatikana Instagram, Facebook, TikTok na WhatsApp kwa jina la Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi. Leo tukiwa katika Suratu Nasri siku ya Ijumaa. Suratu Nasri ni kwa kifupi tunasemaga ni sura inaitwa ni Idha Jaa. Hiyo ni maarufu, lakini usahihi inaitwa Suratu Nasri. Suratu Nasri hii kwa ujumla ina aya tatu. Jumla yake ina aya ngapi? Tatu, hiyo Suratu Nasri. Hivyo basi na sisi leo hii tutasoma aya ya kwanza mpaka aya ya tatu, kwa sababu aya hizi zipo chache na ndizo aya ambazo tutakwenda kudili nazo. Ndugu wanafunzi, katika Suratu Nasr utaratibu wetu umeanza toka jana. Sura inapokuwa endelea tunafundisha tafsiri napita kwa pembeni hapo tuweze kujifunza vitu vyote viwili, ufahamu kitu gani kinachokusudiwa katika Qur'an, tuweze kupata mafundisho zaidi na mazingatio. Twende basi moja kwa moja tukaisome sura hii, kisha tutaelekezana mambo mengine. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath, nasrullahi wal fath, wa ra'aita an-nas yadkhulun fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tarjea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath. Idha jaa nasrullahi wal fath. Hii unavuta haraka kadhaa tano hivi, haraka tano sita. Idha jaa, sawa ni maana sawa. Wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwaja. Wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hiyo ndiyo ilikuwa Suratu Nasri. Wengi wanaifahamu kwa suratu Idha Jaa, inaitwa Suratu Nasri, yenye aya zake tatu na tumesoma mwanzo mpaka mwisho. Pitie hizo aya, fatisha namna ninaposoma, angalia na tafsiri yake, tarjama yake, uweze kufahamu kitu gani kinakusudiwa. Ina ujumbe mzito sana sura hii, Suratul Fath, Suratul Nasri.
Kufikia hapa nitakuwa nimefikia mwisho wa kipindi chetu. Nilikuwa nami Mwalimu Ibrahim Maroa kutoka Islamic Lecture. Jiunge nasi ufahamu Qur'ani, ufahamu mambo mbalimbali, utafahamu Arabic, ufahamu vipindi vinavyoelimisha kidogo kidogo. Tunakwenda tusapoti tuweze kufikia malengo yetu. Dua zako ni muhimu sana tena sana. Allah atujalie tuweze kufika mbali zaidi, watu waweze kufaidika na chaneli hii katika Tanzania na nchi mbalimbali. Tujiunge pamoja. Subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa nasi katika kheri kama hii. Tufollow katika mitandao yetu ya kijamii jina Islamic Lecture 24H bila kuacha nafasi. Njoo WhatsApp tuweze kudiscuss masuala mbalimbali ya dini na mambo mengine ya kidunia. Sina la ziada, niseme subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Ila liqa, ma'as salam.